Hali yako mpenzi mtazamaji na mpishi, karibu sana kwenye chaneli yangu. Natumaini umekuwa na afya njema, na mshukuru Mwenyezi Mungu nimekuwa na afya njema pia. Leo nitaenda kuwaleteni mapishi matatu ya Ramadhan ambayo hayakufanikiwa kuwafikia juu ya mambo mbalimbali ambayo yalikuwa hapo nje ya uwezo wangu, lakini nimeona si mbaya basi niyawasilishe mapishi haya ili mtu unaweza kujipikia wakati wowote utakaopenda. Na mapishi haya ni matatu kama nilivyosema, kutakuwa kuna chicken, kutakuwa kuna creamy chicken pies, kutakuwa kuna bajia za chickpeas na pia kutakuwa kuna potato rolls. Basi bila kupoteza wakati tuende moja kwa moja kwenye video yetu na tuanze na pishi letu la kwanza. Kwanza tutaanza kwa kutengeneza hizi bajia za chickpeas. Tutahitaji chickpeas vikombe 2. Na baada ya hapo utaongeza maji kiasi cha kutosha na utaroweka chickpeas zako kwa masaa angalau 12, na ukiweza basi masaa zaidi itapendeza zaidi. Na utaacha maji yako, na baada ya muda kama hivyo unavyoona chickpeas zetu zimesha fura kama hivyo unavyoziona ni zimeshakuwa laini, zimelainika vizuri. Na hatua inayofuata hapa sasa ni kuandaa maandalizi mengine kwa ajili ya kupika, na tutaongeza pilipili kiasi ambayo sio lazima kama hutopenda. Tutaongeza kitunguu, tutaongeza coriander ni giligiliani pamoja na kitunguu saumu. Kati ya viungo vyote hivi kama kuna kimoja hupendi basi sio lazima kuweka. Utachanganya kama hivyo na utaanza kusaga kama hivyo inavyoonekana. Utaongeza maji kidogo sana, hakikisha huweki maji mengi sana sababu bajia hizi zinatakiwa kuwa unga wake uwe mgumu mgumu, usiwe mlaini sana. Na kama hivyo unavyoona basi utaendelea kusaga mpaka chickpeas zako zote ziishe, na hivyo ndo mchanganyiko wetu unaonekana kama hivyo unavyoona. Na kama nilivyosema usitie maji mengi, haitakiwi kuwa laini sana. Baada ya hapo mimi nitaongeza uzile wa unga kiasi, nitaongeza baking powder robo kijiko cha chai pamoja na chumvi, na nitaendelea kuchanganya. Hatua hii unaweza ukaongeza viungo vingine vyovyote unavyopenda wewe. Nimeona uzile wa unga ni rahisi zaidi na ina ladha zaidi, kwa hiyo nikaona sio mbaya nikitumia hiyo, lakini kama hupendi ama una mapendekezo yako ya tofauti na hapo unaweza ukatumia. Utachanganya vizuri kama hivyo inavyoonekana, na baada ya hapo utaenda kuchoma bajia zako kama hivyo inavyoonekana. Usiwe na haraka nazo sana, zitie kwenye mafuta ambayo hayachemki sana, usitumie moto mkali sana ili zisije zikababuka na ndani zikawa hazijaiva. Zipe muda wa kutosha zipate kuiva, usiwe na haraka kabisa. Na kama unavyoona basi bajia zako zipo tayari ama zitaendelea kuiva kama hivyo zinavyoonekana, kisha utazitoa na zipo tayari kwa kuliwa, za kula na chutney ama na pilipili. Ni bajia tamu sana nazozipenda mimi kuliko zote. Basi baada ya recipe hiyo tutaenda kuangalia pishi lingine ambayo ni potato samosa rolls. Hii ni rahisi sana, utahitaji unga kikombe kimoja na utaongeza chumvi robo kijiko cha chai, utaongeza mafuta kijiko kimoja na utaongeza ufuta mweusi kama unao kiasi kidogo hivi kama nusu kijiko cha chai inatosha, na utaenda kuchanganya mchanganyiko wako kama hivyo inavyoonekana. Kama huna vitu vyote hivyo sio lazima, na baada ya hapo utatia maji nusu kikombe na utaendelea kutengeneza unga wako. Kama huna ufuta mweusi sio lazima, unaweza ukatumia chumvi na maji kama kawaida pamoja na mafuta, na utatengeneza unga wako. Hakikisha unga wako hauwi mlaini sana, uwe unga wa kawaida tu kama hivyo unavyoonekana. Utaukanda vizuri kisha utaweka kwenye bakuli yako na utaacha upumzike kama dakika 15 hivi, sio mbaya. Huku basi unga wetu ukipumzika, tutaenda kuandaa filling yetu, yani viazi. Hapa tutatumia viazi vitatu vilivyochemshwa. Utavigrate kama hivyo inavyoonekana hapo, ama pia unaweza ukaviponda, lakini kugrate ni nzuri zaidi, maana hatuhitaji viazi vyetu vianze kutengeneza starch. Kwa hiyo kuwa makini sana katika hilo, na ukishamaliza kama hivyo unavyoonekana, utaenda uweke viungo vyovyote vinavyokupendeza wewe ama viungo vyovyote utakavyopenda wewe. Mimi nimetumia cumin powder, nikatumia turmeric, nikatumia black pepper na chumvi pamoja na binzari ya manjano kiasi kidogo kwa ajili ya rangi. Kwa hiyo utatumia, na hiyo ni black pepper, yaani pilipili mtama ya unga pamoja na uzile wa unga, na nitaongeza kitunguu kama hivyo inavyoonekana, nitaongeza giligiliani na nitaenda kuongeza corn flour ama corn starch vijiko 2 vya chakula. Na ukishamaliza hapo utaenda kuchanganya mchanganyiko wako. Hakikisha unauchanganya vizuri ili kila kitu kiwe kimechanganyika vizuri, yani kila kitu kimekolea pamoja kama hivyo unavyoona, na usichanganye changanye sana. Baada ya hapo basi kama hivyo unavyoona mchanganyiko wetu upo tayari kabisa, tutaenda kutengeneza shape kama hiyo inayoonekana hapo, lakini unaweza ukatengeneza nyingine kama utapenda, na hivyo ndo zinaonekana.
Viazi vyetu vinaonekana. Baada ya hapo basi unga wetu pia utakuwa upo tayari, na hatua hii tutaenda kusukuma kama hivyo unavyoona. Utasukuma kama unavyosukuma chapati, yani tunataka kutengeneza, utaona design tunataka kutoa hapo. Kwa sukuma tu unga wako mpaka uwe mwembamba sana. Yani uwe mwembamba mwembamba mwembamba, endelea kusukuma kama hivyo unavyoona. Basi mimi nimeona size hiyo inatosha. Utaenda kukata pembeni kama hivyo inavyoonekana, ambao sio lazima kama hutopenda. Na baada ya hapo utakata mistari kama hiyo inayoonekana hapo, na huo ndio wembamba tunaotafuta ama size tunayotafuta. Na kama hivyo unavyoona basi zipo tayari. Utachukua yale madonge yako ya viazi uliyoyatengeneza na utaenda kuroll kwenye unga wako kama hivyo inavyoonekana kwenye video. Utaroll vizuri, hakikisha una roll vizuri, na kama hivyo unavyoona basi ipo tayari kabisa roll yetu ya kwanza, na tutaenda kurudia roll zote mpaka zote ziishe. Yani hakikisha unamaliza zote kama inawezekana. Na baada ya hapo basi kama hivyo unavyoona roll zetu zipo tayari. Mimi nitaenda kuweka hizi njiti, yani toothpick hizi hapa kwa ajili ya kuziba, yani kufunga roll zetu zisifunguke zikiwa kwenye mafuta, ila sio lazima. Kwa kama hutopenda sio lazima. Na hivyo ndo roll zetu zinaonekana. Na baada ya hapo zitakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kuwekwa kwenye mafuta, yani kuchoma, na utazichoma kwa moto wa kawaida tu, na hakikisha haziungui. Na roll hizi ni tamu sana kama snack tu ndogo ndogo ya kawaida. Sasa hizi unaweza kupika nyumbani muda wote, unaweza kupika nyumbani. Na hivyo ndo roll zetu zinafanana. Unaweza kula na chutney kama kawaida, ama pilipili ama tomato, chochote kile unachopenda wewe. Na hivyo ndo zinafanana ndani, na kama nilivyosema ni tamu sana. Recipe yetu ya tatu, mapishi letu la tatu ni chicken half moon pies. Tutaanza kwanza kwa kuandaa siagi kijiko kimoja cha chakula kama hivyo unavyoona, utaweka kwenye sufuria na utayeyusha, kisha utaongeza unga wa ngano kijiko kimoja cha chakula pia. Hapa tunatengeneza white sauce. Kwa hiyo ni kijiko kimoja cha siagi na kijiko kimoja cha unga wa ngano. Baada ya hapo utaenda kuongeza kikombe kimoja cha maziwa kama hivyo unavyoona. Utaongeza taratibu huku ukikoroga kuhakikisha unga wako haufungani, yani kutengeneza mabuja, kwa kuwa makini sana katika hilo. Utaendelea kuchanganya kama hivyo inavyoonekana huku ukiongeza maziwa, na utaendelea kupika sosi yako kama hivyo inavyoonekana hapa. Hakikisha unakoroga vizuri, kama kuna mabuja yoyote basi yatoke, na kama ukiona hayatoki unaweza ukachuja mapema kabla haijaanza kuwa nzito. Na hapo iko tayari, utaitoa na kuhifadhi pembeni. Tutaenda kuandaa sasa kuku wetu hapa, kwa sababu tunatengeneza kama nilivyosema ni chicken pies. Kwa hiyo utaweka kitunguu kama hivyo na kisha utaweka kuku wako. Mimi nitaongeza kitunguu saumu kiasi kama hivyo inavyoonekana. Kuku amekatwa kidogo kidogo, na nitaongeza curry powder, ila unaweza ukaweka kiungo chochote utakachopenda wewe. Mimi nimeongeza na pilipili mtama kiasi kwa ajili ya ladha na kwa ajili pia ya pilipili kiasi. Kwa hiyo utaendelea kupika kuku wako kama hivyo inavyoonekana. Kisha utaongeza chumvi kama utapenda, na utaendelea kupika pishi lako kama hivyo inavyoonekana hapa. Na hatua hii basi unaweza ukaongeza kitu kingine chochote unachopenda. Unaweza ukaongeza carrots kama mimi hivyo nilivyoongeza. Unaweza pia ukaongeza pilipili boga kama hivyo inavyoonekana, na pia unaweza ukaongeza pilipili boga za aina mbalimbali. Mimi nitaongeza na pilipili kiasi. Tumia pilipili zote unazopenda wewe, rangi zote unazopenda wewe. Unaweza ukaongeza chochote kwenye kuku wako kwa hatua hii. Kama pia una sweet corn unaweza ukaongeza, unaweza ukaongeza chochote. Kisha utaenda kuweka white sauce yako ile tulioipika mwanzo. Nafikiri watu wengi mnaikumbuka white sauce tulioipika na kuhifadhi. Utaweka kama hivyo na utaendelea kupika kuku wako. Kama nilivyosema, hizi zinatakiwa kuwa creamy, yani ni creamy chicken pies. Kwa hiyo lazima tuweke hiyo sauce ili ndo kuku wetu aonekane creamy kama hivyo inavyoonekana. Na kisha hivyo basi utamtoa, utaweka pembeni, utaenda kuandaa unga wetu sasa. Utahitaji maji kikombe kimoja, tutaweka siagi kijiko kimoja cha chakula na tutachemsha kama hivyo unavyoonekana. Pia unaweza ukaongeza chumvi kama utapenda, na kama utapenda kuweka ladha nyingine yoyote kama kiungo chochote unaweza pia ukaweka. Kwa hiyo tutaenda kuandaa unga wetu ambao tutatumia kufunga hizi chicken pies zetu. Tutachemsha maji yetu hayo kikombe kimoja pamoja na siagi kijiko kimoja cha chakula na chumvi kiasi mpaka chemke kama hivyo inavyoonekana. Kisha tutaenda kuongeza unga wa ngano kikombe kimoja na nusu. Kwa kama hivyo unavyoona, utaanza sasa kupika mchanganyiko wako vizuri. Hakikisha unakuwa unatumia moto mdogo mdogo, sio moto mkali sana. Utapika mchanganyiko wako kama hivyo inavyoonekana, na unga wote ukishachanganyika vizuri kama hivyo, utafunika mchanganyiko wako ama unga wako na kuuacha kwa dakika kadhaa uendelee kupoa. Na ukishapoa kiasi cha kushika na mkono, basi utautoa kama hivyo inavyoonekana hapo, na utaenda kuchanganya zaidi ili unga wako uchanganyike vizuri sasa.
Kama hivyo inavyoonekana hapo. Utachanganya unga wako vizuri, ukishapoa kiasi, usipoe sana lakini upoe, yani kiasi ambacho unaweza ukashika na mkono. Na hivyo ndo donge letu linafanana kama hivyo unavyoona hapo. Na baada ya hapo basi utaenda kusukuma. Utasukuma wembamba kama utakaoonekana hapa. Usisukume nene sana, sukuma wembamba kama utakao kuonyesha hapa mimi. Na baada ya hapo basi ukishamaliza kusukuma, utaenda kukata kwa kutumia chombo chochote. Mimi natumia glass hii hapa. Inategemea na mwenyewe unataka size ya kiasi gani. Kama unataka ndogo ndogo zaidi utatumia chombo kidogo zaidi, kama unataka kubwa zaidi basi pia utatumia chombo kikubwa zaidi. Utakata duara kama hizo zinazoonekana hapo, na hivyo ndo unga wetu unafanana kama hivyo unavyoona. Kwa utatengeneza kama hivyo. Unga wako hautaki kukatika, hautaki kukusumbua. Kwa hiyo ikitokea unasumbua ujue kuna mahali umekosea, na huo ndo wembamba tuliotumia sisi siku ya leo, ni wembamba mzuri unaofaa. Baada ya hapo basi utaenda kuchukua kuku wako ule tuliompika pamoja na white sauce na utaenda kuweka kwenye unga wako kama hivyo inavyoonekana. Kwa tuseme kama hii ndo manda yetu sasa, utaweka kama hivyo na kisha utafanya kama hivi inavyoonekana hapa. Ni rahisi sana kama hivyo inavyoonekana, sababu unga huu ni mlaini. Ukibonyeza tu hivyo unafunga wenyewe bila shida yoyote. Kwa kama ukiona unga wako unakusumbua ujue kuna mahali umekosea. Na kama hivyo inavyoonekana basi ipo tayari kabisa pai yetu, yani pai zetu zipo tayari kama hivyo unavyoziona hapo. Hatua inayofuata tutahitaji breadcrumbs, yani chenga za mkate mkavu kama huu unaonekana hapo, na pia tutahitaji yai. Na kwenye yai lako unaweza ukaongeza viungo vyovyote unavyopenda. Mimi nitaongeza black pepper kidogo, ni pilipili mtama kiasi kidogo, chumvi pamoja na maziwa kiasi, ili mayai yetu yaweze kushika vizuri kwenye pai zetu. Maziwa yanasaidia mchanganyiko ukae sawa zaidi. Kwa hiyo utachanganya kama hivyo inavyoonekana, kisha utachukua pai zako na utaziweka kwenye mayai kama hivyo inavyoonekana hapa. Na ukishamaliza basi utatoa uweke kwenye mikate yako, yani kwenye chenga zako za mkate kama hivyo inavyoonekana. Utafanya zoezi hilo kwa pai zako zote kuhakikisha chenga zimekolea vizuri, na baada ya hapo basi utaziacha kama dakika 10 hivi ili chenga ziweze kukomaa vizuri ama ziweze kuenea vizuri kwenye pai zako, usiharakishe kuchoma. Na baada ya hapo basi chenga zikishakaa vizuri, zikiganda vizuri, basi utaenda kuchoma pai zako. Na kama hivyo unavyoona basi pai zetu zipo tayari kabisa, utazitoa na unaweza ukaenjoy kwa chochote unachopenda wewe. Pai hizi ni tamu sana. Yaani kifupi, recipe zote hizi ni nzuri sana, ni tamu sana, sio lazima kutumia wakati wa Ramadhan tu, unaweza ukapika wakati wowote na ukaenjoy wewe na familia yako. Pai hizi ni crunchy kama hivyo unavyoona, ni tamu sana. Naomba like video hii, lakini pia naomba ushare na ndugu jamaa na marafiki na usubscribe kama hujasubscribe bado, lakini vile vile na kukumbusha kushare, kushare, kushare.